Watano. Sasa tumande tuanzie hapo.
Labda mimi kwa sawa kitu kimoja leo.
Au tuongee football sio ushabiki.
Labda na nikueleze kitu kimoja. Inawezekana kwa renki Yanga akawa watano. Mimi kwangu no doubt wa Yanga kwa watano. Yanga amekuwaje watano? Maana yake Yanga inawezekana kwa watano, kuna wakubwa wameshindwa kufanya vizuri mwaka huu.
Kweli.
Sio vizuri. Hawezi kuwa ukamzungumzia watano eti kwa sababu kwa ubora wake amefanya miaka miwili au miaka mitatu amefika robo finali.
Simba pekee
Sio? Yeye anaweza akafika pale kwa sababu kuna watu ambao walitegemea wabaki pale wamefanyaje? Wameshuka.
wamepoteza
Leo mfano aliyefika nafasi ya tano kwa ubora katika bara la Afrika ni Wydad. Tunakubaliana hapo?
makubaliano
Tunatarajia Yanga akishinda yeye anakwenda kuchukua nafasi ya tano. Swali tujiulize, Wydad kwa nini anashuka? Maana yake Wydad kwenye mashindano mwaka huu hakuwepo.
na shirikisho shiumo.
Sio, unanielewa vizuri? Kwa hiyo maana yangu
Shirikisho.
Hayo.
kwamba kuna muda inawezekana wewe ukaonekana kuwa bora kwa sababu wale waliokuzidi wameonyesha kuonyesha ubora wao. Sio, unaelewa vizuri? Leo nafasi ya saba unamkuta Simba. Unamvuka kwa sababu gani? Simba alitakiwa na ubora wake kucheza klabu bingwa barani Afrika.
Na hii inaletaje? Simba kwa mfano.
Ah,
Simba kwa mfano, subiri basi hapo hapo kwa Simba.
twende hapo.
Sababu wale wanasema je, Simba akifika fainali
Simba akifika fainali anabaki katika standard yake ile ile.
anabaki nafasi yake ile. Kwa hiyo Yanga anakuwa sita.
Na hata kwenye hilo labda nikwambie tu. Ndio maana hii kwenye kuieleza wewe ukasema leo anashuka mpaka nafasi ya 5. Leo akishinda. Twende kwenye Simba, akishinda kesho akiingia robo finali apati point
Yaani
Simba akiingia robo finali, Simba akifika kwenye robo finali anapata point. Lakini iko hivi, pointi za klabu bingwa na pointi za shirikisho ni vitu viwili tofauti. Klabu bingwa kuna pointi 5 unapata, kwenye shirikisho unapata pointi 2.
zinapishana wapi?
Maana yake upataji wa shirikisho pointi zake unapata chache, klabu bingwa unapata nyingi.
hiyo 15
Na ndio maana ngoja MZARAMO. Ngoja niachie mimi. Na ndio maana leo nataka nikupe mfano mmoja mdogo. Bingwa klabu bingwa anachukua bei gani? Au tuseme kwenye ubingwa. Leo hii Yanga akafanikiwa kumfunga MF Alger, anapata dola 900, dola 9,000. Ndio nafikia 9,000.
Dola 900.
Ah no, 9,000 na dola 900,000 inakwenda zaidi ya milioni 2 na point.
milioni 2.
Milioni 2 na point. Simba akifanikiwa anakuchukua 1 bilion na pointi 200 na milioni 200, 9.2. Sio vizuri? Maana yake kuna utofauti lazima tukiri kati ya klabu bingwa na shirikisho.
Na Simba anaonekana
Na ndio maana sisi Simba siku zote msemaji wetu anasema ukubwa wetu na hadhi yetu sio kushiriki mashindano ya shirikisho. Kuja kushirikisho lazima tukiri kwamba sio sehemu yetu. Ukubwa wetu tuliokuwa nao inatakiwa kwa tucheze wapi? Klabu bingwa. Na ndio maana siku zote naambia mashabiki wa Simba kuteleza sio kufanyaje? Sio kuanguka.
mimi narudi hapo hapo.
Lazima tupambane kuhakikisha kwamba tunarudi klabu bingwa.
Kwa hiyo kwa Simba kucheza robo fainali bado hajafanya vizuri, atakiwa kidogo angalau amefanya vibaya labda nusu au fainali kwa hadhi ya Simba.
Mimi binafsi mimi
Japo kuna wakubwa pale kama
ngoja ni swali noma.
Labda
Nitakuja kusahau. Ngoja nitakuja kusahau.
tunakwenda kwanza na mdhamini wetu.
No.
Tunatembea na mdhamini kwanza kidogo. Tupo kwenye kona ya michezo. Lakini kipindi hiki kinadhaminiwa na Tosh Cargo. Hawa ni wafalme wa baharini kuleta mizigo kupitia baharini ndani ya siku 28 unapata. Wanapatikana Msimbazi na Uhuru. Ukija unawapata, unaagiziwa mzigo wako, ukishaagiza unabewa kwa uaminifu mkubwa. Hao ndo wanaotuletea kipindi hiki. Tunaendelea na kipindi kinaendelea ndani ya Kariakoo Kongo TV. Kisugu, una swali yeye?
Ulikuwa unasema?
Nakujibu.
Swali lilokuwepo, yani kuna mafanikio, yani Simba kuingia
Muulize swali.
Yaani kwa hivi, ukiniuliza mimi Kisugu, ushakula vizuri.
yani kwenye kombe la shirikisho.
Ukiniuliza mimi Kisugu, kwa uzoefu wangu namna ambavyo nimefahamu Simba, ili mimi nione Simba amefanya vizuri shirikisho, yende kachukua ubingwa. Mimi yende kachukua ubingwa.
Kwa nini?
Moja, hadhi ya kucheza fainali tumeshacheza 1993. Kwa hiyo Sisi kwenda kucheza fainali bado haiwi sababu si ya kujidaia, kwa sababu tayari katika Yanga tusemanyaje, tumeshafika. Hiyo moja. Lakini la pili, kwa nini tunahitaji kuchukua ubingwa? Wakati mashindano haya yanapangwa, ukienda kwenye pot 1, Simba alikuwa kwenye pot 1, maana kuna pot 1, pot 2, pot 3 na pot 4. Makundi yako manne. Kwenye pot 1 pale tumeingia majanti wangapi? Wanne. Sio, unaelewa vizuri?
Sita wapo hapo.
Tumeingia majanti wanne. Maana yake kama tunakubaliana kwamba tumeingia majanti manne, maana yake hapo tunakwenda kuzungumzia nusu fainali. Sio, umenielewa vizuri? Unakwenda kuzungumzia nusu fainali. Kwa hiyo mimi ukiniuliza Simba kufanya vizuri na kwenda kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Moja, ukiacha standard ya uwezo wetu, basi ukubwa wetu.
Na vile vile kuna timu Tanzania ishaingia mbili, yani Simba na Yanga wote wamecheza fainali. Kwa hiyo ili uvunje rekodi yako mwenyewe sio ubingwa.
Ni kwenda kuchukua ubingwa. Kwa hiyo mimi ukiniuliza hitaji langu kwenda kuchukua ubingwa, na inshallah kwa Mwenyezi Mungu mwaka huu.
Nachukua ubingwa.
Mwaka huu.
Unasemaje?
Zamani sisi tumempiga.
Hiyo
Ngoja. Kama wewe hutaki historia, na leo hapa Kaneni msemwe duniani hakuna bingwa wa historia.
ndio bingwa historia.
Tukubaliane. Wapo watu wanajiita mtaani. Kwa mimi ngoja kwa kupitia Kongo TV.
Yanga anasema kila siku bwana.
Kataa. Kupitia Kongo TV kataa.
Mabingwa wa kihistoria ni Yanga.
Kwa hiyo wana Liverpool kila siku. Mimi nakumbuka mimi
Tuseme kwenye Liverpool kataa kupitia Kongo TV.
ndio hamna bingwa historia.
Wakanya watu wanajiita kwamba si mabingwa wa kihistoria.
Bingwa unapopatikana hapo ndio hiyo unasema matimu ya historia. Hata kuna timu moja ipo nini Nottingham Forest imechukua ubingwa.
Brother, nataka nikwambie Zamalek unamtaja wewe, Zamalek sasa hivi kachuja.
Lakini mabaki historia kachuja.
Wewe unamjua Zamalek ya moto.
Lakini kuna majanti wanne.
Ndio.
Sasa majanti wanne ikiwemo Simba.
Sasa kama majanti
Lakini kuna wengine yaani katika majanti wanne Simba peke yake ndio hajachukua ubingwa.
hata sasa nikwambie historia.
Kuna majanti watatu wamechukua ubingwa.
Sawa, hao
Na wote hao wamechukua ubingwa tena miaka karibuni.
umezungumza vizuri.
2016 amechukua sijui za Zamalek. Alafu kuna wale Tunisia wamechukua 2000.
SR Berkane.
Sasa Barakani wamechukua hivi karibuni.
Hata sikiza nikwambie sana Norman. Nisikize sana nikwambie Norman. Kwenye football kila mmoja na historia yake. Leo Simba kesho anacheza na Costa. Wote alikuwa kwenye poti gani? Poti 1, poti 2.
Sasa bingwa
Ngoja, ngoja Norman sasa tulia, mbona hapo nataka kupakimbia? Hapo sipakimbie kwenye hiyo kona, tubaki hapo. Maana yake nini? Yawezekana kwamba alichukua ubingwa hatuwezi kukataa. Sio? Lakini hapa kati hakuna alichofanya vizuri. Kwa hiyo sisi leo ukituambia Kisugu ukienda kwamba unachukua ubingwa kuna Zamalek. Sawa, sisi tunamheshimu kama Zamalek, lakini kwenye historia sisi Zamalek tunamweza.
Ndio
Sisi Zamalek tunampiga na ana sifa tatu.
bingwa
Sifa ya kwanza ni klabu namba 1. Sifa ya pili ni bingwa wa Afrika. Sifa ya tatu ni bingwa wa Misri, na katika historia ambayo hata kikombe hakwenda kuchukua Norman, unajua ni mwaka huo sisi tunampiga 2023.
hiyo mwaka 2003 hiyo nakumbuka hapa kwa nyumba ya chini. Sasa kuna mtu mmoja alirekodi ule mpira usiku, ile mikanda ile zamani. Kwa mimi kazi yangu kuchukua ile bao pale kabla ya Simba pale na kuja nao hapa. Ndio toka mwaka 2003 naonesha mpira. Nikija ile bao watu wanajaa. Anaambia mpira hapa itabidi turudie mpaka saa 8. Saa 8 tena unarudia saa 10 wiki nzima.
Na ndio maana Norman wakati unauliza swali, wakati Norman anauliza hili swali, kuna kitu mimi kimenijia.
Kwa hiyo kutengeneza sana
Mimi
Kwanza
kupitia Simba kwa
ndio uchumi wa
kwa hiyo kuna muda kwenye football haya mimi naweza kuamini kuna mtu anaweza akakurupuka tu akachukua ubingwa pa, alafu akaja akafanyaje?
sasa Kisugu, mimi ninashindwa kunielewa.
Akapotea. Azam Football Club akachukua ubingwa mwaka 2014. Kitaalamu naweza kukubaliana na mimi kwamba Azam alichukua ubingwa kwa fluke, kwa sababu toka alipochukua ubingwa bila hayupo.
Hiyo fluku unayoisema haiwi mwaka jana wala wajuzi.
lakini sisi kuna bora.
Simba na Yanga na Azam wamewekeza vikubwa. Azam anajipanga, lakini Simba na Yanga, hiyo unayosema Mtibwa, hebu niambie Simba alikuwa na mchezaji gani mkubwa ambayo katoka wa kimataifa kuja wote ilikuwa wachezaji wa hapa hapa.
Lakini kusema kweli pale Azam anachukua ubingwa, Azam anachukua ubingwa. Azam anachukua
Hata klabu bingwa hiyo unayosema sisi kwenda tunapigwa saa 5, tunapigwa 5 huko, pigwa 5 huko.
Hivi tumalize mjadala.
Si wewe unayosema hiyo mbele yako sasa na Polo.
Tumalize mjadala. Tumalize mjadala. Tumalize Mjadala malizwa hivi. Nataka nimwambie MZARAMO hivi. Kwa sababu hapa tunapoongea watazamaji wanatazama kupitia Kongo TV. Leo Simba inaitwa klabu bora kwenye bara la Afrika. Na ramani ukimwangalia ni ya 7 kwa bora katika bara la Afrika. Simba huyu anaingia kwenye rekodi. Inasemekana na uhalisia amecheza robo fainali mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa miaka 6 mfululizo. Kwa hiyo pale wataalamu wanasema ni mwendelezo. Huyu unamwingiza kwenye fuku unamtoa katika historia hii.
Huyo sio fluke, lakini
Hiyo sio fuku. Hiyo kwenye
Subiri sasa ndio mimi ninachokuja kusema.
lakini hapo hapo subiri basi. Subiri.
Yaani ndio mnakuja kule kule.
Ngoja basi.
Naomba mimi dakika sekunde 10.
Haya, rudi hapo hapo.
Alichokisema yeye ndio tunakuja pale pale mpira pesa. Hiyo anayosema baada ya Mo 2019 hiyo ngapi? Kuingia kuwekeza na timu, kusajili wachezaji wazuri, bana alisema anataka ashindane na Zamalek, Al Ahly, na kweli akaweka hela. Na Yanga kaingia hivi, ambayo hapa katikati alikuwa nani? Kaingia Karibu.
Sasa turudi sasa hivi
Karibu kaingia kakwama. Sasa hivi unamuona anaendelea. Ndio maana nasema ni tunafanya vizuri. Ndio maana leo nakwambia hiyo fuku yenu siwezi kuikubali ukaniambia Ken Gold anakuja kuchukua ubingwa akiwa Simba na Yanga yuko vile.
sasa swali la Kisugu likoje?
Kawekeza na Azam.
Swali la Kisugu likoje? Kisugu kasoma form 6 kwa miaka 6. Tunakuja leo hapa. Leo hapa sasa hivi ndio mara ishaanza kwa nzuri. Kisugu ana robo finali 6. Yanga robo finali 2. Lakini leo kama Yanga akifanikiwa kupata matokeo, sasa yule ambaye anasoma chuo kikuu muda mrefu anaweza akapitwa elimu yake na huyo ambaye mwenye fluke ya robo finali 3. Maana Yanga anaweza kawa robo finali 3, labda na finali moja ile akipita leo ana robo finali 3 na finali moja, labda ndio maana labda inaweza
Akishashinda leo ndo anakuwa na robo finali. Robo finali mbili,
2 na ile ambayo
finali moja. Ukizungumzia finali
robo finali 2 na finali 1. Kwa hiyo ndio kwa renki za CAF, maana mimi sio mtaalamu sana.
akishinda lakini leo.
Kwa renki za CAF inasemekana kama leo anaweza Yanga kumpita Simba.